Usandawe Festival imeeleweka.
Mpaka kieleweke. Kimeeleweka, si kama mlivyoona au hamjashuhudia?
Ni Smaina ambaye ni mwasisi wa Usandawe Festival. Huu ni msimu wa 4. Changamoto gani ambayo umekutana nayo msimu huu?
Changamoto nilizokutana nazo ni za kawaida tu ambazo binadamu yote anaweza akakutana nazo. Unajua ukiwa na ndoto kubwa, changamoto nazo zinakuwa kubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, sisi waga tunasema utapewa jambo zito, huku Mwenyezi Mungu anajua kabisa mimi nampa jambo zito huyu, lakini ana uwezo wa kufanikiwa. Kama angekuwa ananiona mwepesi mwepesi, angenipa changamoto ndogo ndogo. Kwa hiyo changamoto zipo kubwa, lakini tunazihendo na tunafanya kitu kinaenda.
Kila mwaka tunaamini kunakuwa na mabadiliko tofauti tofauti, kunakuwa na tofauti kati ya msimu uliopita, msimu huu na msimu ujao inshallah. Msimu huu wa 4 una tofauti gani na misimu mingine yote iliyopita? Kipi kimeongezeka au umekikosa, umekimiss msimu huu?
Msimu huu nilichopenda kwamba watu sasa wamelipokea tamasha, lipo mioyoni mwao, kwa sababu nadhani ulishuhudia kila nilichokuwa naongea wanaitikia, ina maana wameshajua. Lakini miaka ya nyuma ilikuwa unaweza ukaongea kitu wakati tunaanza hawajui, kilikuwa kigeni, lakini sasa hivi wamekipokea, kipo ndani yao, na nafurahi watu tena wengi wana vibe, mmeshuhudia wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tumeongezeka, tunakuwa msimu baada ya msimu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tunaamini hichi kitu kinakuja kuleta mapinduzi mkoa wa Dodoma.
Nia na madhumuni ya hizi festival ambazo za Usandawe unazifanya ni kitu gani? Wewe unalenga nini?
Ninacholenga cha kwanza ni kuitambulisha jamii yangu, jamii ya Wasandawe ijulikane. Wakishajulikana watapata fursa nyingi, watu watakuja kuwekeza huku Usandawe, wakija kuwekeza watasaidiwa wazazi wetu, wadogo zetu, mama zetu, baba zetu. Kwa hiyo kwanza tumtambulishe Msandawe. Tukishamtambulisha Msandawe, tutambulishe utamaduni wake, mila na desturi kama ngoma ulivyoziona. Lakini kubwa zaidi pia tuweze kusaidia jamii yetu kwa kile kidogo ambacho tunajaliwa. Naweza nisiwe na pesa, lakini kama na uwezo wa kuwa na sauti ambayo nitaiongea alafu watu ikawafikia, kukusanya umati wa watu sio jambo dogo. Ni sauti ya mamlaka hiyo inaitwa. So kama kuna sauti ya mamlaka ndani yangu, basi mimi niwakusanye watu ili tuweze kuisaidia jamii yetu. Kama ulivyoona kuna jengo la mama na mtoto pale, lipo kwenye lenta, litaenda kusaidia mama zetu wakati wa kujifungua, dada zetu, wadogo zetu, sawa. Lakini pia tunatoa misaada mbalimbali kwa jamii yetu kama hivyo na kuinua vipaji pia.
Hiyo imetokana na Usandawe Festival.
Hilo jengo ya tumelianzisha sisi tangu chini kule.
Mlimaliza sasa.
Yaani ni idea yetu, ilitoka kwetu kabisa. Kamati ya Usandawe Festival tulikaa tukasema huku tunaenda kufanya tamasha. Je, tukacheze cheze ngoma tuondoke? Hapana. Hebu tukacheze ngoma. Kuna watu hawaelewi ngoma. Lakini tukifanya hichi kitu cha kijamii tutawavutia. Basi tukasema hebu tujichange tujenge jengo la mama na mtoto kwa ajili ya kusaidia wakina mama wajawazito wakati wa kujifungua.
Huyo ni Smaina ambaye ni mwanzilishi, muasisi wa Usandawe Festival. Huu ni msimu wa 4, kumbuka mwaka 2024. Mengi na mazuri yanakuja hapa hapa Dodoma TV, Chilihamonga.